Mambo vipi mwanamichezo? Mara baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa rasmi Disemba 15 majira ya usiku kamili, timu zote zitaanza usajili rasmi, timu zote zitaanza kufanya maboresho kwenye vikosi vyao. Young Africa wakiwa ndo timu ya kwanza kubwa imekamilisha tayari usajili wa kiungo mzawa kutoka visiwa vya Zanzibar, Marashi ya Karafuu. Si mwingine ni nyota aliyekuwa akikipiga kwenye timu ya zamani ya Feisal Salum Abdallah Feitoto, JKU ya Zanzibar. Nyota anaitwa Shekhan Ibrahim Hamisi mwenye umri wa miaka 18 akiwa anacheza nafasi ya mshambuliaji, nafasi ya winga, lakini pia ana uwezo wa kucheza winga zote kwa maana ya kushoto na kulia, na anaweza kuzima kama beki wa katikati. Ni kipaji kikubwa sana katika visiwa vya Zanzibar, ni kipaji kikubwa sana kutoka JKU. Ni mchezaji ambaye Young Africa walimtumia ndege kwa haraka iwezekanavyo baada ya kuwa mahasimu wao wakubwa Simba Sport Club wametuma zaidi ya shilingi 300,000 kama nauli ya kumsafirisha kutoka Zanzibar kuja Tanzania kusaini mkataba kwa kutumia boti. Wananchi wao wakaona kwa nini tucheleweshe dili kama hili wakati dirisha dogo la usajili tayari, wakaamua kutuma ndege. Hilo dili lote limesimamiwa na Arafat Haji, makamu wa rais wa Young Africa, ambaye alisimama kidete kwa kutuma ndege ndogo na kwenda Zanzibar kumchukua na kumleta Dar es Salaam kisha kusaini mkataba, na usiku anatambulishwa rasmi kwenye kikosi cha Young Africa, ikiwa tayari mchezaji huyo ameagwa kwenye kikosi cha JKU ya Zanzibar, wakimtakia kila la heri kwenye majukumu yake mapya. Anakuja kuanza maisha mapya ndani ya Young Africa, anakuja kuongeza nguvu katika kikosi cha wananchi ambao katika dirisha dogo hili watafanya usajili wa wachezaji wanne pekee, ikiwa nafasi moja ni mshambuliaji winga, lakini pia nafasi ya kiungo ambayo ilikuwa inapewa kipaumbele kikubwa mno kuja kuongeza nguvu, nafasi ambayo ina wachezaji wazao wa kutosha. Nafasi ya mshambuliaji Hafiz Watakonkoni anaondoka Yanga kwa mkopo ili kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine na kujiweka fiti kabla ya kurejea kama iwapo mkataba wake utakuwa haujaisha na kiwango kikawa kimerejea, kwa maana ameshindwa kushawishi benchi la ufundi, lakini pia ameshindwa kuonesha makali yake, ikiwa hadi hivi sasa ana goli moja pekee kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara, ikiwa ndo mchezaji ambaye alisajiliwa kuja kuchukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele. Imekuwa ni kama wimbo hata leo. Miguel Gamondi wakati anafanya press conference alinukuliwa akisema iwapo angekuwa na Fiston Kalala Mayele, Young Africa ingekuwa ni hatari sana, kwa maana nafasi ambazo viungo wa Young Africa wanatengeneza Stefan Kiaziz, Maxi Nzengeli, Pacome Zouzoua ni nyingi mno, lakini safu ya ushambuliaji ambayo ipo Young Africa, Kennedy Msonda, Clement Mzize na Hafiz Konkon wameshindwa kufanya hivyo, wao wakiwa na mabao 9 wote watatu, lakini ukichukua mabao ya Maxi, Stefan Kiaziz na Pacome Zouzoua ni zaidi ya magoli 25 ambayo wamekwisha kufunga kwenye kikosi cha Young Africa. Unaweza ukaona ni kwa namna gani wana struggle kupata striker, ndiye ambaye amempendekezwa na Miguel Gamondi anahitaji nafasi ya striker asajiliwe dirisha dogo la usajili, na tayari Injinia Hersi Said ameshakutua katika ardhi ya Ivory Coast. Ni kodi na kupatia, ametua Ivory Coast kuhakikisha anapata kipaji malizao striker ambaye atakuja kufanya makubwa kwenye kikosi cha wananchi kama ambavyo alifanya Fiston Kalala Mayele kabla ya kwenda Pyramid ya Misri. Sasa ni zamu ya striker mwingine kuja kuongeza nguvu, kwa maana Hafiz Konkon anaachwa dirisha dogo ili kupisha nafasi ya mchezaji mwingine wa kigeni kuja kuchukua nafasi hiyo. Kennedy Msonda anaendelea kusalia kwa sababu anaweza kutokea pembeni kama winga, ndiyo maana anabaki. Konkon yeye ameshindwa kabisa. Ni hiyo tu nataka nikwambie, baada ya Kindege kumchukua Shekhan Ibrahim Hamis kutoka JKU ya Zanzibar, makubwa yanakuja. Msimu uliopita Simba walimuiba mchezaji wa Young Africa kwa kusema kwamba namba 6 iliyokuwa ikatambulisho Yanga waliiba wao. Msimu huu Young Africa wamemtumia mtu ndege, wao wametuma nauli ya boti, mtu ametua amesaini kwenye timu ya Young Africa. Mimi nataka tu nikwambie dirisha dogo liko wazi. Wananchi wameshatambulisha mchezaji mmoja tayari, Shekhan Ibrahim Hamis. Sasa ni zamu ya wekundu wa Msimbazi chini ya Benchik na wao kwenda kufanya makubwa, ikiwa tayari naye amependekeza majina ya wachezaji wanaowahitaji akiwemo Eric Mbango Soma kutoka